Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliwasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe Machi 6, 2023. Awali, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote kwa maana ya Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mjibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Taarifa hii imetolewa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF juu ya shauri hilo la mchezaji Feisal Salum ambaye aliwasilisha maombi ya kuomba kuvunja mkataba na Yanga kwa mara nyingine tena, na amegonga mwamba sasa, ikiwa ni kwa mara ya pili tangu kujaribu kufanya jaribio la kuomba kuvunja mkataba kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF chini ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, lakini ikiwa ni mara ya tatu sasa shauri hilo kuweza kusikilizwa na kutolewa maamuzi na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Taarifa za michezo hizo kama ambavyo zinajiri. Endelea karibu nasi, hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.